Yesu na nguvu zake, umjue Yesu na mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wokovu tu wa kuingia kanisani na kurudi nyumbani, sio wokovu wa kuingia kanisani na kurudi nyumbani. Tafuta nguvu ili ushuhuda wako uthibitike kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti sasa tumesikia watu wame backslide, kila ame backslide. Yule alikuwa ni mhudumu sasa ame backslide. Lakini baadaye kesho nasikia amerudia tena wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu sio nguo eti utaivaa alafu ivue ukaiweke kando utaivaa mwezi ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ndani ya wokovu, dumu ndani ya wokovu, ili Mungu akuokoe, ili Mungu akupiganie katika vita vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anavyotushuhudia hapa, shikeni sana hili neno. Umeshuhudia wangapi kuhusu Yesu wako? Umeshuhudia wangapi kuhusu Yesu wako? Na je, wakati unapopitia majaribu, je, una nguvu ya kushuhudia kwamba wewe ni mshindi katika Yesu? Mshuhudie huyu Yesu. Bado naambia kwamba hawakupenda hata maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakasema tuko tayari kufa kwa sababu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ugonjwa kidogo unasikia maumivu, ukasema kama nipo huko Kasanga sitaenda. Homa tu, ugonjwa tu. Hapa maandiko yanasema hawa mitume wa Bwana, ikafika mahali maandiko yanasema ya kwamba wakaugua, wengine wakaugua mpaka wakafika mahali wakahisi kwamba tumaini limeondoka na kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba wakasema tuliugua karibu kufa, lakini hatukukata tamaa. Majaribu yasikutenganishe na imani yako. Majaribu yasiondoe ushuhuda wako wa uwezo wa Mungu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kupitia majaribu mpaka uachane na mambo ya Mungu, kuna hatari kubwa sana.
Amen.
Shetani hana mazuri kwa maisha ya mtu. Shetani hana mazuri kwa maisha ya mtu. Na hakuna mahali ambapo unaweza kujificha katika hii dunia isipokuwa ni kwa Mungu peke yake, isipokuwa ni ndani ya Yesu peke yake. Kwa hivyo majaribu yasikutoe ndani ya wokovu.
Amen.
Majaribu yasikutoe ndani ya wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali ukasema mimi hata najihisi sitaendelea na wokovu kwa sababu yale napitia hata sijui nifanyeje. Hapana. Hata wakati unapopitia majaribu, simama umtegemee Mungu, maana Mungu atakushindania katika vita vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Lakini tumepata kufahamu ya kwamba nguvu ya ushuhuda ama ushuhuda na nguvu zake ni kwamba tunamshinda shetani na hila zake zote.
Amen.
Tunamshinda shetani na nguvu zake zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Na sababu Yesu ndanini mwetu, uwezo wake undanini mwetu, nguvu zake zindanini mwetu, miujiza itatendeka, ishara zitatendeka. Aidha watu wakuamini ama wasikuamini, aidha watu wakupende ama wasikupende, simama na ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwa sifa.
Amina.
Maana maandiko yanasema kwamba ikiwa Yesu mwenyewe alikataliwa, Yesu mwenyewe alichukiwa, je, wewe ni nani ambaye hautachukiwa, ambaye hautakataliwa? Lazima tunapoishi katika hii dunia hatutakosa watu wale ambao watatuchukia, hatutakosa watu ambao watatukataa. Lakini pamoja na hayo pia hatutakosa watu wa kututia moyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige Yesu makofi. Tuko vitani, watumishi wa Mungu. Na siku ile ulipotangaza wokovu, ndipo siku ulipotangaza vita baina yako na shetani. Kwa sababu ulitoka upande ule ukaingia upande huu, Ulitoka katika ufalme wa giza ukaingia katika ufalme wa nuru. Kwa hivyo lazima mapigano yawepo, lazima mashindano yawepo, lakini uamini ya kwamba wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema alituhamisha ye mwenyewe kutoka katika ufalme wa giza na akatuingiza katika ufalme wa mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hatuwezi kuogopeshwa na hali zozote. Nasema ya kwamba tuko tayari kupoteza maisha yetu kwa sababu ya neno la Mungu. We shall not fear. We shall not fear anyone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni, neno lake ni hai, neno lake linaishi. Na hivyo ni kwamba tunajua one day, one time Mungu atajidhihirisha kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijidhihirisha ndani ya watu. Yesu alijifunua ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata wale waliokuwa wakiwapinga mitume wakasema, jamani, hao watu tuangalie vizuri sana, isije tukaonekana tunapigana na Mungu, sisi wenyewe tukifikiria kwamba tunapigana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Usipoteze ushuhuda wako, usipoteze ushuhuda wako. Ushuhuda unakaa kwenye matendo, ushuhuda unakaa kwenye maneno yako, ushuhuda unakaa hata kwenye mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa hata Petro mwenyewe anajaribu ya kwamba ahepe, lakini kila akijaribu kukana anakuwa hata kutembea kwako wewe unaonekana ni mmoja wao, hata kuvaa kwako kunaonyesha kwamba wewe ni mmoja wao. Kwa hivyo mavazi yanahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi yanahubiri kwamba wewe ni nani. Chochote kile unachofanya kitashuhudia kuwa wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuvaa kanguo kamepana, alafu tena baada ya hapo usema kwanza nilikuwa naona mhubiri mwingine anavaa kaskati hivi, yani kanguo kadogo hivi, alafu na viatu vile vya kisichana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anahubiri, anasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Sasa anashawishi akili za watu kuonyesha kwamba eti Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Sasa huyo mtu huyo roho ameiona wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho haionekani, ni wewe na mimi ndio tunaonekana. Na sasa Yesu atahubiriwa kupitia kwa vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wako, ushuhuda wa Yesu kwa maisha yako ndio utakao kupigania. Ushuhuda utakutetea. Ushuhuda utakushindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Baba sifa. Hao mitume hawakutetemeka hata walipowekwa kwenye mabaraza, hawakuogopa. Yesu akamwambia kwamba ninajua kwamba wanadamu watawashika na kuwaweka kwenye mabaraza, lakini msiogope, kwa sababu ninajua vile nitafanya. Roho atanena na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti watu watawakamata na kuwaweka kwenye mabaraza ili kuwashtaki kwa mambo msioyafahamu wala kuyajua. Hata unapoitwa kwenye baraza la kesi, usiwe na wasiwasi kama mtumishi wa Mungu. Nenda na ujasiri, kwa sababu Mungu amekutangulia. Anasawazisha njia yako ili upite mahali pazuri. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yu hai hadi sasa, na Yesu yu ndani mwetu. Hivyo ni kwamba haijalishi kwamba watu watatuamini ama hawatatuamini, watu watatusikia ama hawatatusikia, tutamhubiri Yesu kwa maisha yetu. Mradi watu hawa wataokoka na watapona, hiyo ndio furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha yetu ni kwamba watu watubu na waokoke, wamuone Mungu siku ya mwisho, kwa sababu dunia na maisha ya dunia hii yana mwisho.
Tumesikia sifa za watu wengi sana duniani waliokuwa matajiri, wenye mali, wenye fedha, wenye kila kitu, lakini leo hii hawako. Jivunie Yesu ndugu yangu, jivunie Yesu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jivunie Yesu kwa sababu Yesu Kristo anakupenda zaidi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii dunia hakuna mahali unaweza kimbilia msaada, maana hata gavana wako hawezi kukusaidia kama vile Yesu anakusaidia. Tumpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi. Hata mzee wako wa mtaa, hata chifu wako hawezi kukusaidia, lakini Yesu anaweza kukusaidia, na Yesu anakupenda. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii dunia na huu ulimwengu, wewe ambao umemkiri Yesu, una vita vingi sana, una majaribu mengi sana, lakini hata unapokataliwa na wanadamu, mwambie Mungu asante. Hata wanadamu wanapokuchukia, ndugu yangu, mwambie Mungu asante, kwa sababu siku moja wale wote waliokudharau watakuja kupiga magoti mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Yesu anaongea hadi leo. Yesu ananena hadi leo. Yesu anaponya hadi siku hii ya leo. Yesu anaponya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na kwa sababu hiyo hatutaogopa wala hatutahofu. Tuko tayari kufa ndani ya Yesu. Tuko tayari kumaliza mwendo wetu ndani ya Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana tunajua ya kwamba kukataliwa kwetu na kuonewa kwetu kesho itakuwa ni heshima kwa Mungu. Haijalishi wanadamu watatukataa katika hii dunia, haijalishi tutakataliwa na huu ulimwengu, lakini siku moja Bwana atatukumbatia katika mabega yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tupige Yesu makofi. Na nashukuru Mungu kwa sababu nataka niwafundishe kitu kimoja, ya kwamba Mungu wakati anapofanya kazi haifai sisi tuonekane kama sisi ndio tunafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu wakati ule akamponya yule aliyekuwa mgonjwa, na alipomponya akamwambia usiende ukaambia mtu, nyamaza, usiambie mtu hapa, nyamaza. Na amemponya. Lakini alipotoka hapo alisemaje? Alianza kuhubiri na akasema kuna mtu ameniponya. Akahubiri huo mji wote mpaka Yesu akashindwa kujitokezea waziwazi. Maana alijua watu sasa wamejua kwamba mimi ndio niliyetenda. Yesu hakutaka ajulikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige Yesu makofi. Hata wakati unapoenda kusaidia mtu, umeenda kubariki mtu, aidha na chakula, aidha nguo, ama umempatia chochote, usitangaze kuwa mimi nimemponya mtu fulani. Unapoteza thawabu yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa anasema ya kwamba wacha Yesu Kristo mwenyewe ajitukuze kwa maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo walimshinda shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Shetani yuko mbio sana kuonyesha ya kwamba wewe umekosa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Wewe umepoteza ile thawabu yako kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu aliye ndani yetu atajidhihirisha kwa matendo yake. Atajidhihirisha kwa nguvu yake. Na hii nguvu huwezi kuiona kwa haya macho. Wala huwezi kuhisi kama upepo unapita pita hivi. Inakuja tu inaingia na unapona na unakuwa free. Hata sijui nimepona namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ushuhuda ulifanya watu wengi wakamwamini Kristo. Huyu mtu akaenda kuhubiri huko na huko na watu wakamwamini mpaka wakamuuliza ni nani huyo mtu? Wakasema hata simjui huyo mtu, lakini amenipaka tu tope hivi na akaniambia niende nikanawe. Wengine wakamwambia huyo mtu ni mwenye dhambi kwa sababu amekuponya siku ambayo ni ya Sabato. Akasema mimi sitaki kujua kama yeye ni mwenye dhambi ama ni nani. Mimi najua ilikuwa kipofu sasa naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo alichokutendea Mungu, mrudishie yeye sifa, mrudishie yeye shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokuwa wenye ukoma wakati wanaenda kule kwenda kunawa, mmoja alipoponya alirudi mbio haraka sana, akamshukuru Mungu akamwambia Mungu asante kwa sababu nimepona mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wake ilikuwa ameponywa na akamwaibisha.
Shetani. Hivyo wakati umetendewa, usiangalie kwa hilo jambo amekutendea ni dogo, hata kama ni kadogo kama hivi, kashuhudie. Mbona pia kwamba kamwangaza kidogo uko nako, kaangaze hapo kamwangaza na katakuwa bright, angaza kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usidharau kaushuhuda kadogo, lakini kale kashuhuda kadogo tu, hebu shuhudia na Bwana atatukuza kwa ajili yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivi sasa tunahitaji ya kwamba tukapate kuwaleta watoto wa Mungu katika ufalme wake. Tuende nyumba kwa nyumba na vijijini, tuwahubirie watu kwamba Yesu anawapenda.
Amen.
Jina la Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho anafurahia Mungu ni kuwaleta watoto wa Mungu kwenye ufalme wake. Hiyo Mungu anapenda sana. Jina la Bwana sifa. Ili kwamba watu wakapone, lazima tutembee na tuanze kuhubiria watu. Ukiwa pale nyumbani, hubiria jirani yako. Muulize, je, wewe unamjua huyu Yesu? Na kama anamjua sasa, mwambie sasa Yesu, vile unamjua Yesu, wacha tuende safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Mpendane, muombeane, mtiane moyo, hivyo ndivyo Yesu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Maana tunaambiwa kwamba Mungu aliye juu mbinguni anatuangalia, na anapotutazama Mungu anatupenda na Mungu anatujua sana hata kuliko vile sisi tunavyojua. Ndiposa yeye akasema ya kwamba hakuna hata unywele wa mtu utakaopotea.
Amen.
Tendo lako zuri litakuokoa kesho. Tendo lako zuri litakupigania wakati wa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtolee Mungu, mtumikie Mungu kwa furaha. Usikwazike na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Usikwazike kwa sababu ya kazi ya Bwana. Kama kuna watu wangefaa kukwazika ni mitume wa Bwana. Yaani upigwe bila hata hujafanya kosa, ufungwe na hujafanya kosa, uwekwe gerezani na haujafanya kosa, lakini wakafurahikia wakasema, maana tumeandikiwa sisi kuteswa, tumeandikiwa kwamba tutateswa kwa ajili ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati mtu pale nyumbani amekutukana, wakati pale nyumbani mtu amekuchukia, wakati pale nyumbani mtu hata hakusalimii, mwambie Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Usianze kumchukia yule mtu, usianze kuweka uhadui na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye uhadui na mtu anayekuchukia. Usifanye uhadui na mtu ambaye hana haja na wewe. Wacha Mungu asimame katikati ya wewe na yeye, akupiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa nikawaambia ya kwamba wakati unatoka nyumbani na unakuja kanisani, kabla utoke nyumbani, Mungu ameongea huko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unakuja unatembea, sijui kama Mungu leo anaenda kunena na, sijui kama Mungu leo anaenda kuniambia nini. Kumbe sasa Mungu anataka aje akuponye. Maana moyo wako umejeruhiwa, maana moyo wako umeumia, naye Mungu anataka uponye ili ukashuhudie. Na ndiposa nikasema ya kwamba kabla ya ushuhuda kutoka lazima kuna mapito. Kwa hivyo ushuhuda ni matokeo ya mambo umepitia. Tumpigie Yesu makofi.